Wafuate utaratibu wa kumiliki silaha ili yasitokee haya kukamatwa na kusumbuliwa, na waache kutengeneza kienyeji.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishina msaidizi Barnabas Mwakalukwa amesema wanawashikilia majambazi wawili sugu wakazi wa mkoa wa Shinyanga wakiwa na silaha mbili za moto katika kijiji cha Utwigu, kata ya Itilo, wilayani Nzega baada ya kuwatafuta kwa muda mrefu.
Tulifanikiwa kumkamata Makelemo Mayunga na Mikaeli Bubu wakiwa na silaha mbili ya aina ya gobole hizo hapo zilizofungwa kanga zikiwa zimetengenezwa kienyeji, lakini wakaweka na namba yenye kusomeka 1285 na nyingine haina namba. Lakini tuliweza kukamata pia wakati huo risasi moja ya kienyeji na pia baruti moja ya kienyeji na mikuki minne mnayoiona hiyo.
Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora amesema kutokana na misako inayoendelea katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu wamefanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya bangi kwa mkazi wa manispaa ya Tabora.
Kwenye mtaa wa Azimio, kata ya Isevya, alikamatwa Athumani Omari miaka 37, huyu ni Mnyamwezi na mkulima na mkazi wa Azimio akiwa na kete 2185 zikiwa chini ya sakafu ya ndani ya chumba chake. Yote hiyo tunasisitiza kwamba taarifa tunazozipata kwa wananchi sisi hatutoi siri mpaka tunafanikiwa hiyo. Kwa hiyo muendelee, sisi mtuamini, mkitupa taarifa tutakwenda kukamata zingine mpaka kwenye uvungu kama tulivyofanya kwa huyu Athmani Omari.
Katika tukio jingine, kamanda huyo amesema wamemkamata Samson Nestor mkazi wa wilaya ya Urambo akiwa na wenzake wanne kwa kosa la kukutwa na mifuko ya mbolea ya wizi mali ya chama cha wakulima wa tumbaku cha Milambo Union.
Mifuko 95 ya mbolea ya aina ya NPK ikiwa ndani ya store ya kuhifadhia pembejeo za kilimo ya Jackson Musa Mponeja miaka 45, Msukuma. Huyu ni Mkristo na ni mfanyabiashara pale Matanki Manne. Hata hivyo msako uliendelea na kufanyika na kufanikiwa kukamata tena mifuko mingine 33 ukijumlisha sasa na hiyo mingine, kwa hiyo inafika 128.
Jeshi la polisi mkoa wa Tabora limetoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo ili kuzuia uhalifu na kuwasaka wahalifu mahala popote walipo na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Sande Kabaye, Star TV, Tabora.